Nimeitisha haya magari, nimebaki kama wiki moja ili shule ziweze kufunguliwa, ambao shule zinategemea kufunguliwa tarehe 13 mwezi wa kwanza 2026. Hivyo lengo la kuitisha leo magari hayo ni kufanya ukaguzi wa kina kwenye magari haya, na ambayo yatakayobainika yana mapungufu au yana shida yote za kiufundi kwenye magari, basi inakuwa ni rahisi kumpa maelekezo dereva na mmiliki kwa ujumla kwenda kufanya matengenezo ya gari lake. Lakini pia baada ya kufanya matengenezo ya gari, tamtaka dereva au mmiliki kuleta gari kwa ajili ya kufanya ukaguzi upya ili kujiridhisha magari ambayo yatakayoanza kubeba wanafunzi pindi shule zitakapofunguliwa, basi yanakuwa na ubora na hali nzuri na kuhakikisha usalama zaidi wa wanafunzi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hii lengo hasa ni kutaka kuhakikisha haya magari yanakuwa na ubora na wanafunzi wanakuwa salama. Sambamba na ukaguzi ambao unaofanyika, pia nimewapa elimu na kuwakumbusha madereva majukumu yao mbalimbali wanapokuwa wanaendesha magari wakiwa wamebeba wanafunzi. Wanatakiwa wasiendeshe gari wakiwa katika hali ya ulevi, lakini pia wasiendeshe gari kwa mwendo kasi. Watambue kwamba vyanzo vingi vya ajali ni mwendo kasi wa madereva, na wanapoendesha gari basi wazingatie kwamba barabarani pia kuna watumiaji wengine wa barabara. Hivyo yeye kama dereva wa gari husika anatakiwa azingatie sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Lakini pia madereva nimewapa maelekezo, lakini pia na kuwaelimisha madhara makubwa ya kuzidisha wanafunzi kwenye magari. Hivyo nimewataka na kueleza kwamba hawaruhusiwi kuendesha magari wakiwa wamezidisha abiria. Na wakifanya hivyo hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Na kwenye swala la mwendo kasi, kuna wengine inasababishwa na aidha shule kuwa na wanafunzi wengi lakini magari machache. Sasa niwatake tu wamiliki wa shule husika, kutokana na wingi wa wanafunzi, basi wanapaswa kuongeza magari. Hiyo itasaidia kupunguza ile madereva kutaka kukimbizana ili waweze kukizi ile nafasi ya kuweza kuwachukua wanafunzi kuwafikisha shuleni kwa muda. Ni kitu ambacho ni hatari sana. Lakini pia kuna wengine, baadhi ya madereva na wenyewe nimewataka tu kwamba wazingatie muda wa kutoka kwenda kuwachukua wanafunzi. Kuna wengine unakuta chanzo cha yeye kukimbia ni kutokana na kwamba amechelewa kuamka, amechelewa kwenda kuwachukua wanafunzi. Sasa inampelekea aende mwendo ambao sio salama kwa wanafunzi na watumiaji wengine wa barabara. Hiyo inaweza kapelekea ajali. Hivyo wazingatie muda wa kwenda kuwachukua, lakini pia wahakikishe wanaenda kwa mwendo wa kawaida. Hiyo ni sambamba na wanapotoka shuleni baada ya masomo, wahakikishe wanazingatia muda. Kuna baadhi ya wazazi au walezi wamekuwa wakilalamikia kwamba watoto wao wanatoka shule lakini wanafika kwa muda wa usiku. Hii na yenyewe inatokana na baadhi ya wamiliki wa shule kuwa na magari machache. Hivyo wanapaswa kuongeza magari ili kuweza kusafirisha wanafunzi kurudi majumbani au kuwachukua shuleni kuwapeleka majumbani au kuwachukua nyumbani kuwapeleka mashuleni kwa wakati. Wakifanya hivyo basi tuna hakika watazingatia sheria na watakuwa na mwendo ule wa hatarishi. Lakini pia nimewakumbusha madereva swala zima la ukaguzi wa magari yao. Tuko katika wiki ya nenda kwa usalama, ambapo yenye kauli mbiu ya kwa madereva wote wanatakiwa wazingatie kauli mbiu Ya familia yako inakusubiri, zingatia usalama. Kwa hiyo wao kama madereva wanatakiwa wazingatie usalama ili wakitambua kwamba familia inawasubiri. Hii ni wiki ya nenda kwa usalama ya mwaka wa 2025 26 ambao kimsingi nimeisha wapa na utaratibu wa namna ya kuweza kupata stika ambao stika mtandao baada ya kuingiza taarifa zao na gari kukaguliwa na mkaguzi wa magari na hatimaye kupata stika mtandao.
Mimi kwa jina naitwa Yohana Mwita Merengo. Mimi ni dereva wa shule ya Moregas English Medium School. Gari langu ni hili kama unavyoliona ni Tata. Sasa kwa utambulisho huo, nipenda kukuambia ndugu mwandishi kwamba hili zoezi tumelichukua vizuri sisi wa madereva hususani wa watoto wa shule wa hizi shule za private na shule kwa moja wapo hata za serikali. Kwa jumla serikali imeliendesha vizuri, nasi tumeona ni vyema serikali kuaisha muda kama huu ili kusudi kama gari lina ubovu mwenye chombo ajiandae kurekebisha ili tutakapoingia barabarani tuingie tukiwa sahihi. Kwa hiyo magari yote tunahakika kwamba tutakapoingia tarehe 13 mwezi wa kwanza, wakati tunafungua shule, magari yetu yatakuwa safi wala hakuna shida yoyote ile.